Mtazamaji, unatazama Ukumbi. Tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na masuala ya ugatuzi na wanawake, faida zitakazotokana na muungano wa G7 ambao umewaleta pamoja magavana 7 wakitaka kusaidia mustakabali wa wanawake katika taifa hili. Agnes, inatokea kwamba hata katika jamii kwamba saa nyingine tunapoelekea katika masuala ya uchaguzi, kampeni na kadhalika, kwamba mwanamume atakushawishi usimpigie mwanamke kura, umpigie mwanamume. Tutumie mfano wa kijamii ambapo kunakuwa na mzee ambaye ni kiongozi katika jamii, katika familia, ambaye pengine kama jamii mnamtazama kwamba fikra za mzee lazima zisikizwe, hata ikiwa humpendelei mgombea fulani, lakini anakuongoza kwamba lazima umpigie fulani. Inatokea namna hiyo.
Kuna kwingine inatokea hivyo,
Naam.
lakini mwanamke anajua kubembeleza.
Naam. Agnes, niwie radhi, nafikiri kipaza sauti kimezimwa kidogo tu. Wacha nimsikize. Haya, tuendelee.
Okay. Sisi wamama tunajua kuongelesha wazee wetu, watoto wetu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuwabadilisha, tutawabadilisha rahisi.
Hiyo ni tofauti.
Yes.
Tofauti na ninavyouliza mimi ni kwamba ikiwa umeolewa kwa mfano, una mume wako, lakini anakupa mwongozo wa jinsi ya kupiga kura siku ya kupiga kura. Kwa mfano, anakuambia kwamba katika kiti cha ubunge eneo fulani ambapo mnaishi kwamba usimchague. Kama kuna mgombea wa kike anakuambia usimchague mgombea wa kike, mchague mwanamume. Inatokea namna hiyo.
Kwangu haitokei hivyo.
Aha.
Na nikisema kwangu haitokei.
Naam.
Juu kama yeye atakuwa anaelekea pande ya kupigia, tuseme anapigia labda chama hii na mimi napigia hii, tutabishana tu hapo kwa nyumba. Lakini mimi mwenyewe nitajaribu vile nitamfanya anifate pale mimi naenda.
Aha.
Juu mimi ndio niko mashinani, mimi ndio najua tunaenda hivi, so nitakuwa kwanza kumbembeleza nimbadilishe, nibembeleze watu wangu niwabadilishe na tuende pamoja. Lakini si wote huwa wanafanya hivyo.
Naam, asante. Njeri, swali hilo hilo.
Nami nikiangalia kwa mtizamo wangu, kwa hakika mwanamke ndio superpower kwa lile boma. Yeye ndio kusema. Mwanaume anaweza kuwa ako upande mwingine, and jinsi dadangu amesema, kuna mbinu tofauti wewe mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amekupa a certain wisdom ambaye Mungu amekupa kwamba unashikilia ile gwaride, na unaposukuma ule mwanaume kweli, hata kama alikuwa ameruka namna gani, unapata kwamba amekuwa chini na amekufuata wewe kama mwanamke.
Inanifanya niulize swali la kizushi. Ikiwa huu ni ukweli wa maneno, basi mbona katika uchaguzi uliopita, mbona Martha Karua hakuvutia wanawake wengi? Ikiwa sauti ni kama ile kwamba wanawake sisi tunajielekeza, bora pawe na mwanamke, haijalishi. Kwa nini ikawa tofauti? Charlene, najua ni swali la kizushi hilo.
Asante sana Nimrod, but before nijibu swali la rafiki yangu pale, mwanamke mwenzangu, nataka kusema siasa ya Kenya ni siasa funny sana. Na ni siasa very different, sababu unapoangalia Kenya ni different regions. Inawezekana that hapa Nairobi wanawake wanaweza simama, kwanza acha nikurudishe nyuma kidogo, lakini Nimrod, naona kama tumesahau the ASAL areas, na ndio nataka kuongelelea before nijibu swali lako. Zile county ziko huko juu za Marsabit, kuna Moyale, kuna Garissa, kuna Wajir.
Wajir,
Kuna kitu inasumbua mama hapo, inaitwa clanism na negotiated democracy. Na hiyo ndio kitu nilikuwa nataka haswa, hata kama sitaongelelea kitu ingine leo, nataka tuongelelee hiyo negotiated democracy, mahali wanaume wanaketi chini na mwanamke hafai kuenda kwa mikutano kama hizo wanaume wanaongelelea, wanagawanya viti zao. Hata ni bahati tu tuliletewa kiti ya women rep. Otherwise huko juu hatungekuwa na wamama wanawakilisha vitu kama constituency ama ward.
mwakilishi mwanamke.
Naweza taka watu wa northern part of Kenya, wanaume waongee kuhusu hii negotiated democracy, wapee wanawake nafasi ya uongozi.
Najua kuna hiyo kitu inaitwa clanism. Unajua kitu mzuri na beautiful about Kenya, tuko na tribes mzuri, tuko na religion mzuri, tunapendana, yani it spices up the whole country. Ama Kikuyu, Rita is that, Mheshimiwa from Busia is that. It's a beautiful thing and it is the same in the northern region. Tunawaomba wale wanaume wanapofanya hizo shughuli zao za kuketi chini, wanaongelelea venye uongozi itaenda hapa, uongozi itaenda pale, tafadhali wekeni wanawake hapo. Kuna zile areas zingine kama marginalized areas kule Maa, kule Samburu. Unajua Nimrod, tunaongelelea hapa Nairobi, lakini ukifika ground mambo ni different.
Tofauti.
Kuna wanawake wanaweza taka sana kujitokeza kufanya uongozi ya kisiasa, si pale tu private sector.
Ikiwa unasema hivyo mheshimiwa, hii G7 itamfikia mwanamke kama huyu?
Yes. Oh yes, ndio maana Rita hapa alisisitiza akasema hii G7 si caucus imetengenezwa ikae Nairobi. For example, Governor Waiguru, governor wa Kirinyaga, na amepewa kiti mara ya pili kuwa gavana, ameanzisha group ya wanawake ya kufanya mentorship na tushaanza. Mimi kama mimi ni member na nashukuru Governor Waiguru kwa sababu ya kunishika mkono, na mimi ni member wa hiyo Women Empowerment and Mentorship Program. Tunataka tuanze kwenda kwa counties na ni intentional sana, sababu tunataka kuanza na zile counties ziko kule juu, tuende huko tujue shida ni nini, mbona wamama hawaamuki kutaka kusimama viti, tujue ni mikakati gani tunaweza tumia, venye mheshimiwa alisema tunaweza tumia hii strategy ikose kwenda through, lakini sisi kama wamama tunaweza keti chini na tufikirie ni strategy gani hii tutaweza kuleta wanaume chini waitikie kusupport wanawake kule kwa ground. Na nikimalizia hii topic ya Martha Karua, unajua wamama si eti wamama hawakumsupport. Wamama wa hiyo chama na wamama wengine ground walimsupport. Ni venye tu rais mwenye tu alikuwa ameteuliwa na Mungu kuongoza jumuiya ya Kenya ni Rais His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Ni kura hazikutosha. Maybe walipostpone their victory. We can tell them maybe wajaribu 2032. Na si eti mama wanachukiana, Nimrod. Ile kitu wanaume mnafanya kitu inaitwa reverse psychology. Muna plant ama munapanda seeds of hopelessness kwa wanawake, kwa wanawake. Mwanaume unapata mwanamke kama huyu, unakuja unaambia Rita, nilisikia Charlene pale jana akikuongelelea mara hii mara hii. Rita ananichukia bure. Hiyo ndio wanaume, you have mastered the art of deception. Kitu mbaya sana sababu na wamama nataka kuambia, ukikuja uambiwa mama mwenzako ni mbaya na mwanaume, unafaa ujiulize mbona. Usisikize mwanaume kama huyo, sababu huyo kuna kitu anataka. Hakuna kitu cha bure hii Nairobi.
No.
So wamama wajue kwamba wanaume hawatutakii mema. Wengine, sio wote.
Zuia hapo kidogo. Rita, nimemuuliza swali Agnes na vile vile Njeri kuhusiana na iwapo wanaume bado wana ushawishi hata katika jamii, jinsi ya mwanamke atakavyopiga kura, kwa sababu ikiwa G7 haitaweza kuangazia masuala kama yale, basi utakuta kwamba ile mikakati mnayofanya itaeleweka kwa sasa, lakini inapokuja wakati wa uchaguzi kuweza kuchagua wanawake zaidi, bado utakuta kwamba idadi inakuwa finyu, kwa sababu bado mwanamume ana ushawishi mkubwa.
Kwenye hiyo point.
Zungumzia hilo, maanake najua ni swala ambalo pengine umeweza kuzungumza, umeweza kulifanyia utafiti pamoja na wenzako na kadhalika.
Nimrod, asante sana kwa hilo swali. Hilo ni swali muhimu sana. Katika G7 mwanzo kuna mikakati ya kujaribu kuongeza candidates, wale wenye wako na ushupavu, wenye wanaweza simama na kushinda kiti cha ugavana. Kwa mfano, utaona kwa au magavana wanawake wa saba wanaongea na wale magavana wengine ambao ni second term na maybe deputy ni mwanamke, kuwa amsupport vile gavana Mvurya, sahi katibu Mvurya alisupport waziri Mvurya alisupport deputy wake Achani, na sahi ni governor ambaye anaperform vizuri, kwa sababu pia inaleta continuity na inazuia, kwa sababu huyu mama tayari amekuwa deputy, anaelewa mambo ya leadership kwa hiyo county na zile changamoto ziko hapo. So hiyo ni strategy ya kwanza. Na pale my sister amesema kama zile eneo za ESA. Uliona juzi Marsabit wamepatia yule wako madamu wako chance kuwa yeye pia atakuwa gavana wa Marsabit. Hiyo process yao negotiated democracy, wamesikizana hivyo kuwa watamsupport kukuwa gavana pale Marsabit. Which means, Nimrod, tuna make progress na hawa our colleagues wanaume. Lakini ile kwa kijamii, what you're saying, your influence ya mwanaume kwa sababu ya patriarchy, How do you say, kuforce mwanamke yule ameishi nao kupiga kura for a candidate of their preference. Hiyo ni reality inafanyika sana kwa ground, especially hapa nje ya Nairobi, for one reason or another. Na part of hiyo behavior change campaign yenye iko ndani ya G7 ni kuwahamasisha mwanzo kurealize kuwa kura ya mtu ni their democratic right as an individual. Unajua, mimi whether nikuwe bibi yako ama nisikue, niko na ile inherent right yangu ya kupiga kura, kuwafanya uamuzi wangu kulingana na vile nimeona na nimeassess.
Fanya uamuzi wako.
Na pili, kura ni siri. Tunaweza sikizana hapa, tumalize, tulale, tuamke asubuhi kwenye ile ballot, unajua. Kwa hivyo kuna zile behavior change motivation na pia a bit of pressure yenye tutaweka kwenye campaign huko towards the end, so that ile inherent right, democratic right ya mwanamke na hiyo isikuwe robbed kwa sababu ya nini ya kijamii. So hizo ni behavior change campaign ambayo itakuwa part of the G7. Yeah.
Utanieleza kama ni rahisi kuibadilisha, lakini mheshimiwa, niulize swali lingine kitofauti.
Nilitaka kuongezea kitu kwa
Nitakupa nafasi uongezee, lakini pamoja na hili swali langu kwamba inawezekana kama ulivyomsikiza Rais William Ruto akisema kwamba itatokea wakati ambapo chama cha UDA kitataka kuwa na mgombea wa kiume, basi naibu awe mwanamke. Ikiwa mwanamke atakuwa ndio mgombea rais, mgombea mwenza awe mwanamke. Inawezekana kwa fikra za mwanamke kwa sasa hivi katika ulimwengu wa sasa kusema kwamba ikiwa itatokea hivyo, hata kama alikuwa anaunga chama kingine tofauti, mradi chama upinzani ambacho ni tofauti na chake kimeamua kumchagua mwanamke, inawezekana kwa mwanamke kusema naondoka huku naenda kule kwa sababu kuna mwanamke. Kwa sababu naona kwamba kuna tatizo halifanyiki hivyo kwa sasa. Ni rahisi kuzungumza kwa sababu sasa hivi ukiangalia hawa magavana wameshikana tofauti na siasa zao. Wanashikilia ikija siasa wanashikilia misimamo tofauti, lakini sasa kwa kuzungumzia wanawake ni msimamo tofauti. Inawezekana kwamba wakashawishika kwamba ikafika wakati wakasema tusahau, mradi kumechaguliwa mwanamke, hata kama siungami ama sielewani na manifesto ya chama fulani, nitaunga kwa sababu ya mwanamke. Inawezekana.
siasa hizi vyama ni cousins. Ukiona ideology kila mtu anasema kitu karibu na ya mwingine, ni nguo tu ndio rangi tofauti.
Namuona Rita anacheka, anajua kwa sababu gani.
So inaweza patikana UDA inaweza kuwa cousin ya ODM ama ODM ni babu ama baba ya UDA.
Leo uko huku, kesho uko huku.
So chenye UDA inasema ni mtoto wa ODM, anasema chenye baba anasema. Lakini naomba tu that this time Rais Ruto chenye anasema anamaanisha. Kwa sababu mara mingi yeye husema tu kitendawili zake, akimaliza hazitegui, hazizalishi. Ni kama mwanamke wa mimba amebeba, mnaona evidence, lakini siku ya kuzaa namuuliza tena, wewe ulienda kusukuma vitu gani? Anasukuma vitu vingine. So tunataka this time vile amesema, na mimi najiuliza mbona aseme pia this time 2027 wacha mwanamke akuwe president, yeye akuwe deputy. Unaona baada hata yeye mwenyewe katika fikira yake ana struggle mwanamke asikuwe juu awe namba 2.
Sasa unahisi ni lugha ya kupendeza tu kwa sasa hivi,
Ndio naomba sana because kuna mambo mengi, nina mavideo nimeweka mingi zake akisema, akipromise kila saa. Lakini I hope hii ya juzi ndio anamaanisha sasa, ako serious. Cha pili, kuna uwezekano sana wakati wowote kwa siasa, hata siku moja utapata dunia ilipinduliwa, miguu iko juu, kichwa iko chini. Kuna uwezekano ya mazungumzo kufanywa na mwanamke atoke katika mrengo huu awe namba 2 au namba 1 katika mrengo huu, na tena ikuwe jina kubwa tu.
mrengo mwingine.
Tulikuwa na Pentagon, tukawa na NASA, tukawa na nini, jina litakuja tu hapo, gasia gasia ya siasa na mambo inatendeka. So huwa siweki boundary kabisa ya kusema kwamba haiwezekani. Hapo inawezekana kabisa. Na unaona saa hii hata watu wanatembea tu wakifika mahali penye siku za siasa hawangeweza, wangetoka 100 meters. Mimi natoka Busia. Kuna siku Mheshimiwa Ruto angetua, angefika na kutolewa mbio. Kina Didmus Barasa walikimbia wakapita magari zao. So lakini saa hii wanatua wanaongea. So kwa siasa anything is possible.
Possible.
Cha pili, nikiongezea chenye alisema kuhusu kwa nini wanawake saa ya kupigiwa kura hawapigiwi kura. Mimi nimezaliwa na nikakuzwa na nyanya. Nilikosa baba mzazi kama niko mdogo sana, na nimekuzwa na wazazi wengi. Kwa hivyo maneno za tamaduni naelewa. Kwetu mfalme Kama hakuna platform ya yeye kusimamia, siku hizi tuko na hizo podium raised. Kulikuwa na wanaume ambao wana nguvu, walikuwa wanambeba. Kwa hivyo kule nyumbani kuona mwanamke anataka kuwa mfalme, kiti chochote cha kuchaguliwa ni kama ufalme. Wanasema atukalie, inamaanisha mimi nibebe mwanamke. Kuna ile tu culture. So utasikia hata wale wenye bado tamaduni zinawasumbua wanasema siwezi chagua mwanamke because they know mwanamke atanikalia. Meaning how it is only men wenye wanajulikana kukua juu na kubebwa ama wasimamie kwa mgongo ya mtu.
Wanatakiwa kuwa nafasi za juu.
So hizo tamaduni zinavuta. Mi nashukuru sana dada yangu Naomi wako, tena ni reverend, amechaguliwa juzi kwamba atakuwa gavana. Tunawaangalia, tunangoja wavunje hiyo historia. Wasipovunja nao tutawalaani, tuseme waongo. Hata naona dada yangu hapa ni Muislamu na vile ni wengi ni Waislamu, naomba sana kwamba hii Korani wanaenda kusoma hii wamaanishe chenye walisema. Niliona na niko na video, nikashukuru sana, nikasema kwa roho, kumbe huwa tunasema haiwezekani kule juu, lakini inawezekana.
Inawezekana.
Kwa ground.
Asante mheshimiwa. Naarifiwa kwamba tuna kauli kidogo, nitakuja kwako Ann. Tuelekee katika kaunti ya Nyamira, sijui tusikize wananchi kule wana yapi ya kusema kuhusiana na masuala ya ugatuzi na wanawake viongozi. Hem, tusikize watu kutoka Nyamira.
Na kwenye mada leo hii tunapozidi kuchanganua masuala ya uongozi na wanawake humu nchini, ambapo katiba ya Kenya japo inasema tunafaa kuwa na wanawake 50% katika uongozi humu nchini, kufikia sasa ni 10.6% pekee yao ambao wameweza kupata nafasi hiyo ya uongozi. Na hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tuko katika
Na mtazamaji, tuwie radhi, tumekatiza taarifa hiyo ya Duncan Bundi, tutarudi kwake kwenye mazungumzo hayo.